Yaliyopita.
Ah! Pendo! Njoo muone kaudi asubuhi. Nini?
Hapo hapo. Nyie mnataka kunimanage?
Anko. Njoo muone nani huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo kaudi asubuhi baba maskini wa Mungu. Umekamatwa uoni. Eh baba.
Mungu wangu.
Huyo anadanga.
Maisha yangu mimi na mume wangu nyie hayawahusu hata kidogo.
Maina.
Sijui mnanielewa? Hamjui sisi tumetoka wapi, hamjui sisi tunaishi vipi. Mnakuja tu mnadaki. Mnajua maisha yetu sisi tunaishi vipi?
Ulipokwenda kudanga umekuja na pesa.
Hebu nyie kaeni kimya.
Mnapuuzi.
Unajua mimi na mawazo unajua. Mke wangu kurudi asubuhi sio kitu rahisi unajua.
Mume wangu, twende tukaongelee ndani.
Alafu na nyie msinikele nitaja kuwapasua nyinyi wenyewe unajua sasa hivi.
Lazima kwenda wapi jamani? Huyu mwanamke ni unajua mwanamke ni mwongo.
Sasa tukajikuta tumechelewa kutoka.
Sasa birthday Maina unashindwa kuniambia mimi napitia kwenye birthday, napitia kwenye birthday Maina, hapana mimi sitaki kuelewa chochote man.
No, baby.
Sasa unanishika wapi huko? Maina unanishika wapi?
Unebwege kamsamehe. Unajua
Hii hali wewe unaionaje?
Mimi mbona naona sawa tu.
Hivi mke wangu kweli mimi na wewe tumeishi miaka 3. Ushanielewa? Kwa nini tusizae mke wangu? Kila siku unaniambia kwamba tunaangalia nini sijui nini na nini. Kwa nini si tuseme tuzae? Sasa mke wangu kweli unaonaje sawa? Mimi nahitaji mtoto, tuzae hata mtoto mmoja tu mke wangu.
Subiri, unajua mambo mazuri hayahitaji haraka. Afu hicho sio kitu cha kukurupuka tu from nowhere tu mtu. Ukurupuke kwenda kuzaa mtoto. Unajua mtoto lazima umwandalie mazingira. Ushanifahamu? Mtoto lazima umwandalie mazingira. Actually kama mtu ufungulie akaunti, Tutengeneze akaunti, tuweke pesa. Yaani mpaka tunakuja kuzaa mtoto. Anakuja anaishi maisha mazuri.
Sawa, sawa.
Sitaki kuishi mtoto awe kama chokoraa.
Sawa, mimi naelewa kitu ambacho unamaanisha. Basi tuzae hata mtoto mmoja tu mke wangu, wakati tunaendelea bado kujipanga kwa watoto wengine.
Lakini kwa sasa hivi siko tayari mimi kuzaa.
Kwa maana unasikia tunapigishana kelele na mijitu mizima humu ndani. Bora tupigishane kelele na mtoto wangu aende huku aende huku, sio na hii mijitu mizima bwana.
Hebu nisikilize basi. Kwa sababu natumia busara na kuelewesha, hutaki kunielewa. Sitaki kuzaa kwa sasa hivi, siko tayari. Mbona unataka kunipangia?
Hapana, umenielewa vibaya, mimi sitaki kukupangia.
Siko tayari.
Basi mimi nijaribu kuambia tu huko.
Ila
Tunazaa mtoto mmoja tu lakini mke wangu, basi nisamehe.
yaani naona unajua, sikiliza, wewe sio mwenda wazimu. Wewe sio kichaa. Una akili zako timamu, una ufahamu, si ndio? Sasa napokuwa nimeongea, mimi napenda niongee kitu mara moja tu mtu anielewe.
Basi naomba nisamehe.
Aya, umeongea mara ya kwanza, mara ya pili, najaribu kukuelewesha kwamba nataka iwe 1 2 3, mtoto tumwandalie mazingira mazuri, lakini bado hutaki kunielewa. Wewe ni vipi?
Babe, unanitekenya tekenya. Ah, tekenya.
Ha?
Haya, nyie vipi? Nyie mmepata wapi ujasiri wa kuingia chumbani kwetu?
Nini? Eh?
Kumbe hamjaondoka muda ule jamani.
Haya, imekuwaje?
Sisi tulikuwa tu hapa.
Toka lini mkaingia chumbani kwetu nyinyi?
Na hiyo tabia mmeanza lini kuingia chumbani kwetu nyie tukiwa sisi tupo humu ndani?
Sasa ninyi nao pia kama sio ujinga. Mpaka muda huu mkaenda kazini mtafuta nini humo ndani?
Ule usitupangie unajua.
Unaanza kuvuka mipaka, si ndio? Mnavuka mipaka.
Wife, talk to her.
Eh? Sasa nyie hamjaenda kazini, mtapata wapi hela ya kunilipa?
Heti kumoja moja na sisi tunakuja kucheza humu ndani.
Ha?
Kumbe mnakuja kulala huku kitandani. Ndio maana juzi nimesikia kama nawashwa na hisi mshatutetea kunguni humu ndani.
Wewe nenda kule sasa tuambiaje sisi tunanuka?
Wewe kaa kimya huko. Yaani umeshaingia chumbani kwetu sisi na bado unaanza kumpanikia mke wangu.
Hey!
No.
Hey! Kwani mtu kulala kwenye godoro ni ujinga?
So ujinga.
Sio ujinga.
Sasa kwa nini chumbani kwetu sisi kwa nini msilale kwenye godoro lenu ule?
Tuwe kwenye Sikiliza nikwambie wewe bweki, unajua?
Wewe umeniita nani?
Ngoja nikufundishe maisha.
Umeniita nani wewe?
Nakufundisha maisha wewe.
Mtaondoka hapa nawaambia mbuzi nyie.
Nakwambieni hivi, mimi Msoma nalalia godoro la pamba, mpo nyonyi.
Nyie.
Funga mlango tupigane, tuko wanne, funga mlango.
Wewe kule nitakupasua unajua.
Utampasua nani? Haya.
Kwa wewe unatupangia?
Kwa hiyo
Sio kwamba nawapangia, huo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Tafuteni pesa zenu, kapangeni chumba chenu huko nje, mlale katika chumba chenu. Hichi ni chumba chetu sisi.
Sasa kwa godoro gani?
Wewe unapiga godoro letu unajua imenunua shilingi ngapi?
Nimelipia godoro lenu. Ni wewe.
Wewe Kuria, ukitaka kupigana na mimi usimguse mke wangu, nitakumaliza wewe unajua.
Na
Nitakupasua wewe.
kesi
kasi gani wewe atampiga nani? Funga mlango tupigane tuuane.
utauawa mbuzi wewe, na kuonea huruma.
Ah, tokeni nje huko.
Wewe ndio mbuzi mjinga wewe.
Toka nje.
Utakufa vibaya mbwa wewe.
To unatakuwa vibaya kitu gani?
Yaani mtu umeingia chumbani kwetu bado unapiga kelele, bado unajifanya mambo mambo unaongea.
Mimi nakujua mume wangu una hasira, utamuua.
Alafu niwaambie kote tumesikia siri zenu mnachokiongea.
Hawajazaa na miaka mingapi?
Miaka mitatu.
Unaona sasa mfano? Hizi dharau unajua hizi. Unajua nitawafuata huko nje dharau hizo unajua.
Yaani mwaka wa tatu mtu hataki kuzalia mtoto, huyo ni kunguru nishakwambia.
Wewe inakuhusu nini? Mke wangu nani?
Sasa miaka mitatu.
Au kule nitawapasua wewe. Wewe Pendo nitawapasua nyie.
Sasa miaka mitatu hajakupa mtoto, huyo ni mwanamke. Wewe Pendo unapigwa.
Wewe nitakupasua wewe. Ah, chumbani kwenu huko.
Oh, yani. Twende chumbani, twende chumbani. Nini wewe?